Naam, watu wengi sana najua mlikuwa mnasubiri kwa hamu sana Squid Game msimu wa pili, hatimaye imetoka Disemba 25 ikiwa na episodi 7. Binafsi nimecheki episodi zote, kuna vitu ambavyo nimependa humo na kuna ambavyo sijavipenda. Watu wengi tulitegemea director kutokana na maswali mengi yaliyotuacha nayo msimu wa kwanza atayajibu kwa asilimia zote katika msimu wa pili. Tumeweza kujua kuwa jamaa ambaye alikuwa ni askari aliyepigwa risasi msimu wa kwanza na kiongozi wa mchezo huo Frontman ambaye baadaye alikuja kujua ni kaka yake. Kwenye msimu wa pili tunamuona hakufa bwana, yuko hai na alisaidiwa na kuokolewa na nahodha fulani ambaye ametokea kumwamini na kumshirikisha vitu vyake vingi na kumpa mpango wa kurudi kisiwani kumtafuta kaka yake na kuteketeza kisiwa hicho kama ikiwezekana. Kwa upande wa Seong-ji, mshindi wa msimu wa kwanza, anaamua kurudi tena mjengoni, lengo lake likiwa ni kutaka kufuta kabisa, kufutilia mbali huu mchezo ambao unaendelea usiwepo tena, na anajaribu kuwashawishi washiriki baadhi, lakini wengine wanakataa kutomwamini baada ya yeye kusema aliwahi kushiriki na anajua michezo yote. Mshiriki akamwambia, bwana, kama kweli unaijua michezo yote, hebu tutajie mchezo ambao unafuata hapo ni mchezo gani? Jamaa akasema, bwana, mchezo ambao unafuata hapo ni mchezo wa kuchora maumbo. Alafu muda wa mchezo ulipofika bwana haukuwa ule bwana. Wadau akasema huyu jamaa ametudanganya na nini, anataka atumie njia kutaka kujipatia ushindi na nini. Kwa hiyo akawa ameachana naye hivyo. Kwa upande mwingine tunamuona Frontman anajiingiza kwenye mchezo akitumia namba ya mshiriki 001. Lengo lake ni kutaka tu kujua Seong-ji kwa nini amerudi mchezoni, kwa lengo gani. Anaamua kujenga urafiki wa karibu sana, kumsaidia baadhi ya matukio na anafanikiwa kuaminiwa sana na Seong-ji. Na hivi nikuulize, wewe umewahi kumtafuta adui yako ambaye usimjua kwa sura? Ndicho ambacho kilicho mkuta Seong-ji hapa bila kujua kikulacho kinguoni mwako. Sasa kuna maswali mengi ambayo binafsi mimi nilitegemea season 2 ingeisha yote kabisa yani, lakini nayo imetuacha na maswali baadhi. Episode ya 7 ambayo ni ya mwisho inamuonyesha mshindi Seong-ji amekamatwa akiwa bado hamjui adui yake, na Frontman alirudi kwenye nafasi yake na akarudi akiwa amevaa kinyago na kumuua rafiki yake Seong-ji, na hatukujua kwa nini kamuua, na hatujui hatima ya Seong-ji naye atakufa au vipi. Pia wale makamanda ambao wanaongozwa na Wang Jun, Wang Jun hao, bwana, majina ya Kikorea haya bwana, yule askari ambaye alipigwa risasi na kudumbukia kwenye bahari, ilikuwaje? Kwa sababu inaonyesha kuna msaliti ambaye ni nahodha, wao wenyewe hawamjui na hatujui ilikuwa kuwaje, walifika au vipi, hatima yao hatujui. Na je, wale washiriki wengine ambao hawakuungana na akina Seong-ji, hatima yao ikoje? Kwa sababu Seong-ji aliweza kuwashawishi washiriki baadhi bwana kuwaelezea kwamba huu mchezo bwana unatakiwa tuue kabisa, tutarudi sisi tukiwa salama, tukifanikiwa kuwaua wakuu au ambao wanaongoza hii michezo. Kwa hiyo jamaa wakawa wamekubaliana naye bwana, wakajiunga, lakini mwisho wa siku kuna baadhi walikufa, lakini kuna baadhi ambao hawakufanikiwa bwana, wakakamatwa na akiwemo Seong-ji, mshindi wa mchezo season 1. Sasa hao wengine ambao hawakujiunga hatima yao ilikuwaje? Walirudishwa nyumbani au nao waliuawa? Hatujui. Kuna season 3 ambayo inakuja, tuisubirie kwa hamu. Kama itatoka basi tutajua maswali yote ambayo director ametuacha nayo wakati huu katika season 2. Je, atayamaliza nayo? Sisi hatujui, lakini mimi kwa utabiri wangu nahisi kwamba Seong-ji ana uwezo wa kurithi nafasi ya Frontman. Okay, vipi wewe maoni yako kama umekwisha tazama hii movie, una maoni gani kutokana na hii movie ambayo uliona? Kaika comment yako hapo kupitia ukurasa wangu YouTube channel ya kingsonjr, basi na mimi nitapita, lakini usisahau kusubscribe na kulike na kuflike na kushare ili uweze kuwafikia wengine zaidi na zaidi. Asante, tukutane tena wakati ujao. Mimi naitwa kingsonjr. Bye bye.